Nimesema baadhi ya watu nawataja ili mtu aliniuliza hivi, na hebu niseme hivi ili hii jambo ieleweke vizuri. Apostle, kuna mtu aliniuliza hii swali, wacha nijibu tu nikiwa hapo. Inaonekana kwamba maana unasema pande hii ya Western kunatokanga watu wa kiajabu ajabu. Kulikuwa na Jehovah Wanyonyi, huyo ni Ogoro Ogoro, the mightiest ferocious killer prophet. Eh?
Tongaren.
Kuna Yesu wa Tongareni, kuna Legio Maria, kuna Musambwere na mambo mengine mengi. Kule kwingine nilisema kuna hayo mambo, alafu nikaulizwa, huyu mtu aliniuliza, does it mean from Western hakuna watu wazuri? Nasema I want to make this clarification. Kuna masalio na mambaki wa Njaluo, Waluya, Wakisii na watu wa kutoka pande ya juu, watu ambao ni kama Danieli, Shadraki, Abednego ambao hawajajichanganya kabisa. Wengine ni partners wangu, ni supporters wangu, wengine nahubiri na wao. Kwa hivyo ninasema from Western kuna masalio kama yale Mungu alimwambia Elijah, niko na 7,000 hawajapigia miungu bahari. Najua kuna watu wamesema no to the delicacies of the king pale pande ya Western. Kwa hivyo nisiwe misquoted, misunderstood. Kila kabila iko na masalio, lakini nilisema kuna roho very strange, very demonic, very antichrist, very proud spirit up there. Ndio nakuta kunatoka watu wa kiajabu ajabu. Kuna mwingine pale pia naongea kuhusu roho ya nabii mzee aliyerudisha yule mtu wa Mungu, anamwambia ati malaika, neno la Bwana lilikuja kupitia malaika. Wacha niwaambie Wakristo, hakuna injili hata kukija malaika kwako amevaa kanzu nyeupe na kuna neno la Bwana alikuwa amekwambia usiongope, na yule malaika akuja tena akwambie ongopa, mwambie kwenda kabisa, maana neno la Bwana iko na mamlaka ya mwisho. Unasikia Yohana 1:1 anasema huyu neno alikuwa pale na hakuna lolote ilifanyika bila yeye. So nasema hata Yesu wakati anatokea anasema I am the first and the last. Na ndio nasema kila mhubiri mdomo wake unastahili kujaa Yesu akiwa mwanzo akiwa mwisho. Na hata ukitaka kuweka katikati, maandiko iko pale Hebrews 13:8, the same yesterday, today and forevermore. Msiamini maneno ya uongo. Hawa watu ninawataja taja, kina mifano yao ni kina Ugoro Ugoro au kina Revelation Ministry au wanajiita Rinio Nyango. Haya, kuna mwingine huyu anaitwa Elijah Mutishibi Samo. Na mimi nashindwa na hawa watu wa hizi vituko wako na kisauti kama hiki. Hey! Yaani wako na vitu za kiajabu ajabu. Kiangalia zile mandevu za Ugoro vile zinafika unashindwa. Yaani hata kutokea akitokea watoto hivi kama wako wanaona hao watoto wataanguka tu wa faint. Mtu kama Mtishibi Osamo pia yeye endeni kwa channel yake before election. In fact, huu ujumbe wale watu kiasi tu utawafikia waliofuatana na unabii huo. Ninasema, ninaomba leo, najua mlitoa na mlituma hata sadaka zenu. Naomba leo tutoe sadaka ya shukurani, maana yale Mungu alisema kutoka kwa huu mlima, kutoka kwa kinywa changu, na sijipigi kifua, nasema utukufu ni kwa Bwana. Nasema kama Danieli alivyofunuliwa ile siri, ndoto ilikuwa inaombwa na mfalme. Unaona Danieli anasema sikuwa naomba peke yangu, lakini ilifika mahali sababu ya undani wa ile jambo niliyokuwa nao wakakimbia. Lakini hapo chini anasema sikufunuliwa hii jambo sababu mimi ati niko na heshima fulani kubwa kuliko watu wengine. Ninasema nini? Mimi ninamshukuru Mungu. Na wale unasema hivyo kama mimi ulionifuata tangu pale tulianzia, hakuna neno lolote Bwana aliniambia, na kama iko nataka upige simu ama uandike comment kwa huo ujumbe uniambie ulisema hii na haikutimia. Oh, what I said when I walked from this place, niko nimesimama leo, niko chini ya kiingilio cha chape. Hapa kulikuwa na mti 2022 tulikuwa tunaabudia chini ya mti, na Mungu akanituma kupeleka huo ujumbe na kuwaambia na Kenya very plainly, oh, what I said, it came to pass, not because I'm the only man. No. In fact, I would rather say I'm the least in the kingdom of God. You who does the will of God, however little it is, you are better than me. But some of these characters nawaambia, ambao naona zinatatiza sana ili taifa. Watu kama Mutishibi alikuwa anasema, nimeona Raila akiwa rais wa nchi na ataapishwa pale Uhuru Gardens. Endeni muangalie hiyo. Osamo akisema kwamba Raila ataapishwa Uhuru Garden na ule umati wa watu utakuwepo. Anasema niliona akitubu dhambi zake mara tatu. Alafu anasema aliona akipangusa floor na damu. Amini, imejaa damu. Sasa unashindwa, huyu mtu amechanganyikiwa kiasi gani? Kwani huko kwa floor tunaoshanga na damu? Asijue kwamba ni ile damu huwa inamwagika wakati Raila anaitisha maandamano, ana nini, nyoka inatokea inataka kukunywa. Eh? Asijue ni tahadhari. Lakini anasema niliona. Uliona wapi? Mtazamo Mutishibi. Hebu jibu watu na ujumbe ukufikie na ukanushe. Wachana na hii mambo mnasema saa hii. Rudi pale to the drawing board. What you said never came true. That hiyo ilikuidhinisha kama a false prophet. Ilikuwa ni akili yako. Sijipigii ndebe. Wale mlinifuata mlijua challenge kupeleka ujumbe uliotoka mahali hapa ulikuwa. Nimetoka chini ya mti. Nani atakuamini umetoka chini ya mti? Unasema kwamba this man, Daktari William Ruto, is a chosen vessel. This man saying voting Ruto is voting the will of God. It was quite a very challenging, unbelievable. Even pastors, friends of mine, brothers and sisters could call me and tell me, man of God, umeenda ndani sana. We know how this government operates, but I told them God is not son of man to lie. Numbers 23:19. God never lied to us. Go to my channel where I started. Everything that I said, it came 100% true. That says God had sent me. I think in 99, if I'm not wrong. Na kama sio 99 ni 209. One of the two. Wakati nimekumbuka, wakati huyu Owuor aliita Raila pale Uhuru Park akambatiza. Alipombatiza Raila akasema nashukuru the mighty prophet, the mightiest prophet, na akaanza kusema sasa tunaelekea Kanaani. Kanaani ambayo mpaka leo hajawahi fika na hatafika. Ile kutubu atatubu, ni aende kama Raila atatubu leo ni atubu tu, maisha yake yamalizie ndani ya Bwana. Lakini portal ya siasa ya hii taifa Mungu alinionyesha ndani, jina yake iko pale. Ndio sasa saa hii unaona kile kinaendelea. Mimi naona tu watu wanarukaruka hapa na pale. Mimi ninasema blessed be the name of the Lord. Mungu aliniambia niambie the former head of state Uhuru Kenyatta kwamba utaondoka kwa kiti kwa aibu kubwa sana ambayo hakuna rais amewahi ondoka nayo, na Mungu atatawanya kile ulikuwa umekusanya chote. Jubilee wajumbe walitoka wote mpaka wa leo Jubilee ni jina, maana Mungu lazima afuate neno lake. Azimio wanaendelea kutawanyika mpaka wa leo. Wamebaki tu na theoretic moja kwamba unajua sisi ndio tulikuwa wengi tulinunuliwa. Hapana, it is just God scattering and scattering you. I said you are scarecrows. Mlipokuwa mnasema kwamba ati Kenya itaangamia, mtaisimamisha, mtaingawanya, Kenya itafanyiwa nini? Bure kabisa, scarecrows. Maana neno la Bwana huvunja milima. Hebu niseme hivi pole pole, hii iendee Wakristo wote. Sitaki kujua mmeipanga aje mambo ya siasa ya hii taifa. Kuna mpango shetani ameujaribu ili kusimamisha kasi ya Mungu, na hiyo mipango haitawezekana. Huyu mtu wa Mungu alipoenda, mfalme akanyosha mkono. Hiyo ni ishara ya kwamba zile nguvu za giza zimekuwa zikisikia sauti ya Mungu, zikisikia Mungu anasema hivi, watu wanajaribu vile njia zote ili wazuie mapenzi ya Bwana, lakini wataweza? Hawataweza. Hata yule mtu wa Mungu aliponisomea neno la Bwana na akafa, yule nabii mzee alisema ukweli ndio huu. Hiyo neno ameongea, maana ni ya Mungu, itakuja kutimia, na ilitimia after 350 years. Kale katoto kanaitwa Josia kalizaliwa na kakafanya vile vile mtu wa Mungu alikuwa amesema. Kuna jambo inaendelea katika taifa la Kenya. Nitawaambia Wakristo wote waombezi, nikiwa hata sikimbii, ndio muone uaminifu wa neno la Bwana.